Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja kiukweli tunaweza tukasema sasa, hili ni jibu kwa Harmonize au ni nini? Kwa sababu mdada huyu bwana kiukweli anatisha sana kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuonekana kuposti video, na hii video watu wakachukulia kwamba mbona kama ni jibu kwenda kwa Harmonize, mbona kama ni jibu kwenda kwa Harmonize, kwa sababu tunafahamu Harmonize anavolia, Harmonize anavyolalamika kila siku, Harmonize anavyomuomba Kajala kwa udi na uvumba aweze kurudi, lakini Kajala design kama kaziba masikio, kavaa miwani ambao hataki kuona wala kusikia chochote kutoka kwa Harmonize. Sasa nimetoka kukuletea story kwamba Harmonize bwana amemnunulia cheni ya gold Kajala Masanja, lakini vile vile kamnunulia rosali pia ya gold. So akaja Harmonize akasema anamjua Kajala Masanja anampenda Mungu, lakini vile vile anapenda na dhahabu. Sasa Kajala Masanja bwana kupitia akaunti yake Instagram yeye ameweza kuposti video akifanya hiki kitu hiki. Hebu tuangalie video hapo.
Na sisemi turudiane, hilo tambua, mie nilipovunja sijengi. Na sisemi turudiane, hilo tambua, mie nilipovunja sijengi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamwona hapa anasema
Na sisemi turudiane,
sisemi turudiane,
mie nilipovunja sijengi.
kwa sababu anajua alipovunja waga hajengi.
Na sisemi
Kajala anasema sisemi
hilo tambua,
kwamba sisemi turudiane kwa sababu anatambua.
na mengi,
Anasema Kajala anasema na sisemi turudiane kwa sababu naomba utambue mimi nilipovunja waga sijengi. Ili jibu bwana linaweza likawa ni kwa Harmonize au ni vipi? Kwa sababu inasikitisha kwa kweli. Inasikitisha. Kajala inavyoonekana ni kwamba msimamo wake ni mkubwa, msimamo wake ni mkali sana. Kwa sababu mpaka mdada huyu kuja kusema kwamba anasema tambua mimi nilipovunja waga sijengi. I say. Alafu hako hako toka kipande mdada akaposti anakaimba kwa nyodo na mbwembwe. Haya bwana. Yakaja akasema kazi imeanza, kwa sababu kwamba leo atavuta bangi vipuli 50. Eti Harmonize kwa hili jibu ambalo amejibiwa na Kajala atavuta bangi vipuli 50. Vipuli ndo vinini vile vimsokoto 50. La watu ni wajinga jamani. Harmonize anajisikiaje watu wanapokuwa wanasema eti anavuta bangi? Anadhani anajisikia vibaya sana. Ila tu sasa ndio hivyo, anawavumilia mashabiki zake. Huyo mwingine akaja akasema sasa kwamba but inavyoonekana huyu mdada amemisi sana Harmonize kwa sababu kwamba anajifanya tu ajamlizia, lakini kamisi kweli kweli. Akaja akasema kwamba naona sasa hivi ni mambo ya vitendo tu, tunajibu kwa vitendo, we mwenyewe ndo utajiongeza huko. Sisemi turudiane, but na ujue mimi nilipovunja sijengi. Harmonize, ili jibu moja kali sana ndugu yangu, kali sana. Amini maneno yangu, ili jibu kali sana Harmonize. Kajala anasema
na mengi, na sisemi
mimi sisemi
turudiane,
kwamba turudiane,
hilo tambua,
ila utambue
mie nilipovunja sijengi.
mie nilipovunja waga sijengi.
Haya bwana. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Kajala lazima amrudie Harmonize. Save hii comment yangu. Kajala hataki hata kusema kwamba pale kwa sababu wimbo Sindole I miss you. I miss you. Kajala naona alipofika tu pale hivi I miss you akapakata. So akapost hiyo hiyo kwamba na sisemi turudiane, tambua ni mimi nilipovunja waga sijengi. Kajala kweli Harmonize hawezi kumpata. Aminini maneno yangu nawaambia wana together. Kajala hawezi kurudi tena kwa Harmonize. Kwa sababu wanawake wa hivi ambao hawajui kuongea, yani kiukweli waga wana msimamo sana. Wanawake ambao hawajui kuongea, yani ni tofauti na wale ambao wanaongea lakini wanawake ambao hawajui kuongea, ukweli misimamo yao waga ni hatari. Umeasa kwamba kajibiwa wapi? Kwa sababu kwamba mbona hamo hamalizi, kwamba mbona hamo hamalizi I miss you. Kwa sababu kwamba Harmonize alimsema vibaya, alafu leo anategemea mtu asahau amrudie. Wanaume wengine wa ovyo sana ise. Hapa mwingine akaja akasema kwamba leo atavuta bangi heka 5. Kwa sababu kwamba mnapenda kugombanisha watu nyie. Kwa sababu kwamba mapenzi mapenzi mapenzi. Yakaja akasema kwamba kwa yeyote asiyejua au aliyesahau niwakumbushe tu, Kajala ni jimama la miaka 38 but still acting like a teenager. Kwa sababu kwamba Konde akisha futuru tu leo, kwamba akisha futuru tu tunaye leo. Jamani, alisema hata kufunga kwake ni ngumu. Kwa sababu kwamba kuwa na huruma Kajala Frida, kama ushawahi kukosea basi utamsamehe. Kwa sababu kwamba mbona Kajala hana noma, kashamsamehe. Shida inakuja kuwa wawe wapenzi tena, huo ndio mtihani. Kwa sababu kwamba kama ukoseage basi utaacha kumsamehe, lakini kama nawe pia unakoseaga basi utamsamehe. Kwa sababu kwamba kwani hiyo posti kwenye peji yangu hamjaiona? Jamaa mwingine akaanza akasema kwamba kwani huyo Makonde anachompendea nini Kajala? Lakini mbona mimi namuona Kajala ni wa kawaida sana, pili over age kwake. Na huyu jamaa mapigo ya Diamond Platnumz hayawezi. Dai hizo madha single hizo kwake hajawahi kuota hata kwenye ndoto. Mwingine sasa kwamba jamani, mrudie kaka wa watu afunge Ramadhani hii. Sasa kwamba ila mapenzi bwana, msishangae Harmonize kaamua kupotezea, alafu Kajala akataka kujirudisha, alafu Harmonize naye akawa hana time naye. Yeah, of course ndio mapenzi alivyo. Wao wengine wanasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wifi hii blouse anaipenda. Anasema kwamba dadangu alipovunja hawezi kujenga tena.